Unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea staili zinazopanua kuma ya mwanamke. Kuna staili ambazo zinapanua kuma ya mwanamke. Unaweza kuwa unatamani kufanya tendo la ndoa, lakini ukakuta mwanamke ana uke mdogo. Kwa hiyo kuna staili ambazo ni rahisi zaidi kupanua kuma ya mwanamke kwa ufasaha zaidi, na mwanamke asiweze kupata maumivu zaidi. Hakikisha kwanza unampapasa vizuri katika sehemu zake za ambazo zinaongeza nyege zaidi, na pia baada ya kumpapasa, mfano kama chuchu, kifua, uti wa mgongo, nyonga, ni sehemu ambazo ni rahisi zaidi mwanamke kutengeneza uteute katika uchi wake. Kwa hiyo kuna staili ambazo zinaweza kutanua kuma ya mwanamke unapokuwa unaingiza uboo. Staili ya kwanza kabisa, hakikisha mwanamke anakukalia, yaani mfano umekaa hivi alafu umeshapapasa vizuri mwanamke haja akukalie, lakini hakikisha anapokukalia usimshike kiuno. Anze yeye kujipeleka taratibu mpaka sehemu atakogomea, alafu anze kujipandisha na kujishusha. Yaani anajipandisha yeye anajishusha. Usimshike kwa nguvu, kwa sababu atapiga kelele na itapelekea asipate raha zaidi au atapata maumivu. Kwa hiyo hakikisha unakaa hivi, ubao unapokuwa umedinda, yeye mwanamke anakuja anakalia ubao wako, alafu jinsi anapokuwa ameukalia yeye ndiye anajipakulia anachokihitaji yeye. Lakini baada ya kuona amechoka, alafu muona kabisa ametengeneza uteute mwingi katika uke wake, alafu anza kumshika taratibu, unaingiza yote taratibu. Jinsi unapokuwa unaingiza taratibu, unakuwa unatengeneza njia ya kuzama ubao wote. Kwa hiyo jinsi mwanamke anapokuwa unaingiza taratibu taratibu, alafu ukiona kabisa amelegea ndio unaingiza yote. Lakini ukiona amepiga kelele, unakuwa unakata taratibu ili uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ukiona mwanamke amepiga kelele alafu ana uke mdogo ili hali amekalia, anza kukata kiuno taratibu uweze kufanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Lakini pia hakikisha unapokuwa unakata kiuno, unapapasa yale matiti, unakuwa unabinya binya, mwanamke anakuwa anasisimka zaidi na zaidi. Na pia staili nyingine ambayo ni rahisi zaidi kutanua uke wa mwanamke ni staili ya kiubavu ubavu. Kiubavu ubavu ni staili mojawapo ambayo ni rahisi zaidi kuingiza uume au kutanua uke mwanamke. Mwanamke anapokuwa amelala hivi, hakikisha unaweka mate kiasi katika uke mwanamke, alafu jinsi unavyoingiza uume unakata kiuno taratibu. Unakata kiuno taratibu, utafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo jinsi unapokuwa unaingiza uke unakuwa unafanyaje? Unatanuka. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufanya hii staili mojawapo ya kuweza kutanua uke wa mwanamke pale unapoona uke wa mwanamke ni mdogo. Pia staili nyingine ni kifo cha mende. Kifo cha mende, hakikisha sio kwamba akae hivi, hapana. Mwanamke ambaye ana uke mdogo anapaswa akae hivi. Umeona? Jinsi anapokuwa amekaa, hakikisha unaweka mate katika uke wake kidogo, halafu unapokuwa unaingiza taratibu ubao wako katika uke wa mwanamke. Unapokuwa unaingiza unakuwa unakata kiuno taratibu. Hii ni staili mojawapo ya kuweza kutanua uke wa mwanamke ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Kwa wale ambao wanakuta na ubao mkubwa kana kwamba ni mti, hapana. Ukiwa na ubao mkubwa basi kuna staili ambazo unatakiwa kuzifanya ili uweze kutengeneza uke wa mwanamke kwa mtamu zaidi na pia ukatanuka kwa ufanisi zaidi pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Na pia staili nyingine ni kuweka miguu katika mabega yako, miguu ya mwanamke, lakini hakikisha unapokuwa una pampu usianze kuingiza ubao wote kwa pamoja. Unakuwa unasugua, unaingiza taratibu afu unakata kiuno, unaingiza taratibu unakata kiuno, alafu unaweka mate kiasi. Utafanya mwanamke aweze kutengeneza uteute mwingi katika uke wake, na baadaye utapoona amelegea ndio utaingiza uume wote kwa pamoja. Utapoingiza uume wote kwa pamoja, mwanamke atapata raha zaidi. Kwa hiyo pendelea sana kufanya hivi ili uweze kufanya mwanamke aweze kutengeneza uteute katika uke wake. Na pia staili nyingine ni kijiko style. Kijiko style ni staili mojawapo ambayo rahisi zaidi kutanua uke wa mwanamke na mwanamke akaweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo jinsi anapokuwa amelala hivi, unashika mguu wake hivi, alafu unakuwa unaingiza uume taratibu taratibu na kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na pia kutanua kuma yake kwa utaratibu zaidi. Lakini hakikisha unapokuwa una pampu taratibu ili mwanamke aweze kupata raha zaidi unapokuwa una pampu uume kwenye uume wako, kwenye kuma ya mwanamke. Utafanya kuma ya mwanamke aweze kutanuka kwa ufanisi zaidi. Hizo ndizo staili fasaha za kuweza kutanua kuma ya mwanamke unapokuwa unafanya tendo la ndoa.
Pendeza sana kuzifanya hizi style pale unapokuwa mwanamke hujafanya naye muda mrefu tendo la ndoa, kwa sababu mwanamke anapomaliza muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa, uke wake unakuwa unajibana. Kwa hiyo unapofanya naye tendo la ndoa ukaanza kukurupua, kumchomoa, yaani kuingiza ubo wako kama ni mkubwa, mwanamke atapata maumivu. Kwa hiyo kuna staili ambazo rahisi zaidi kutanua uke wa mwanamke, alafu ukaanza kubadilisha staili tofauti tofauti baada ya kumaliza kumtanua vizuri katika staili ambazo nimekuonyesha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuzifanya hizi staili pale unapoingiza umo ukaona kabisa kuma ya mwanamke ni ndogo sana. Asante kwa kunitazama, asante kwa kunisikiliza. Tafadhali bofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia hapo chini kuna ujumbe ambao upo katika comment, unaweza kuupata pale ili uweze kupata video ambazo zinaweza kusaidia kujifunza staili mbalimbali za mapenzi. Asante kwa kunitazama, asante kwa kunisikiliza. Naitwa Isaac Kanyankole. Lakini vema zaidi kwa kumshirikisha mwenzo wako akabofya alama nyekundu inaandikwa subscribe, na pia share video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wangeweza kujifunza mambo mbalimbali au staili mbalimbali za mapenzi. Tafadhali bofya alama nyekundu inaandikwa subscribe.